بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea الباب الثالث في بيان الشرك والانحراف في حياة البشرية. تفكي الفصل الثاني، قال: الشرك تعريفه وأنواعه. Hapa katika fasli hii Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ataizungumzia shirk kwa maneno sahali yanayofahamika. Ataieleza shirki ni kitu gani, kisha ataeleza aina za shirki. Taarifu: الشرك هو جعل شريك لله تعالى في ربوبيته وإلهيته. Shirki ni kujalia mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, katika ulezi wake, na hapa yaingia tauhid ar-rububiyya na tauhid al-asma wa sifat, na katika kustahiki kwake ibada, katika uungu ukampelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ibara fupi ambayo imekusanya maelezo yote haya, ashirku huwa taswiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah. Shirki ni kumsawazisha asiyekuwa Allah, ukamfanya sawa na Allah katika chochote kile ambacho ni katika vinavyomstahiki yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kumhusu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. والغالب الإشراك في الألوهية، نسانا shirki hutokea katika ibada. Ushirikina mara nyingi hufanywa katika ibada, bi an yad'u ma'a Allah ghayrahu au yasrif lahu shay'an min anwa' al-ibadati كالذبح والنذر والخوف والرجاء والمحبة. Kawa mtu atampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada, kama kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano akapatwa na shida, akaenda katika shida yake akaomba maiti, huwa yule maiti amuondolee yale matatizo aliyokuwa nayo, au akapeleka sehemu katika aina yoyote ya ibada kwa asiyekuwa Allah, kama kuchinja, akachinja kwa ajili ya kumridhisha jini. Kwa mfano mtu akapata mas ya shaitan, afana Allah wa iyyakum, akawa atamchinjia kwa ajili ya kumridhisha, kwa sababu hicho ndio anachokitaka yule jini. Hii ni shirk. Ama akamwekea nadhiri asiyekuwa Allah, au akawa na hofu na rajaa na hofu na matarajio kwa asiyekuwa Allah, au katika mahaba akamsawazisha Allah na asiyekuwa Allah. Hii ni mifano, na ibada ziko nyingi. Yoyote utakapompelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utaambiwa umefanya jambo la nini? Shirk. Washirku a'zamu dhunub, na shirki bila shaka ni dhambi kubwa Hakuna dhambi kubwa zaidi ya mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika liumur, na shirki imekuwa ni dhambi kubwa kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, li'annahu tashbihun lilmakhluqi bilkhaliqi fi khasa'is alilahiyya. Katika kufanya ushirikina ndani yake mwana kumfananisha kiumbe na muumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haiwezekani kuwa na kiumbe kusiwe na muumba. Yuko yule aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala, na muumba haiwezekani kivyovyote kuwa sawa na kiumbe, haiwezekani. Kwa hivyo ukifanya ushirikina ni kuwa umemfananisha muumba na kiumbe katika jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ya uungu, ukapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ashraka ma'a Allahi ahadan, yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile kingine katika viumbe vyake, faqad shabbahahu bihi, huyu atakuwa amemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala wal'iyadhu billah na huyo kiumbe. Wa hadha a'zamu dhulm, na hii ndiyo dhulma kubwa kabisa. Qala ta'ala inna ash-shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. والظلم هو وضع الشيء في غير موضعه, na dhulma ni kukiweka kitu mahali ambapo sipake. Faman abada ghayra Allah, yoyote atakayemwabudu asiyekuwa Allah, faqad wada'a al-ibadata fi ghairi mawdi'iha, huyu atakuwa ameiweka ibada sehemu isiyokuwa yake. Wasarafaha lighairi mustahiqiha, atakuwa ameipeleka ibada kwa yule ambaye hastahiki kupelekewa ibada. Wadhālika a'zamu dhulm, na hii ni dhulma kubwa sana. Lakini yataka tufahamu kitu kimoja, dhulma hii sio kuwa mja amdhulumu Mola wake, hawezi kumdhulumu Allah, hakuna anaweza kumdhulumu Allah, bali ajidhulumu nafsi yake. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, huna uwezo huo wewe, lakini wajidhulumu nafsi yako. Kwa hivyo ikiambiwa hapa kuwa shirki ni dhulma, maana yake si kuwa wamdhulumu Mola wako, la, maana yake wajidhulumu nafsi yako wewe mwenyewe, sababu Allah hawezi kumdhulumu. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, hamwezi kufikia kuweza kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anna Allah akhbara annahu la yaghfiru liman lam yatub minhu, katika kuonyesha ukubwa wa dhambi ya shirki ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari katika kitabu chake ya kuwa hamsamehe yule ambaye hatatubia kutokamana na ushirikina. Qala ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya yule anayemshirikisha. Mengine katika madhambi makubwa ambayo ni chini ya shirki, huenda Allah akamsamehe tahta almashia, aweza kumsamehe mja wake moja kwa moja akamuingiza peponi, au akamuadhibu kwa kadri ya dhambi yake, kisha baadaye mwisho wake maadamu ni katika watu wa tauhid atakushia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na anayekufa katika dhambi ya shirki, sallallahu alaihi wasallam, huyu atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, wal billah. Kadhalika anna Allah akhbara annahu harrama aljannata ala almushrik. Allah subhanahu wa ta'ala pia ametupa habari katika kitabu chake Kuwa ameiharamisha pepo kwa mshirikina, wa annahu khalidun mukhalladun fi nari jahannam, na kuwa atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Qala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah amemharamishia yeye pepo. Ikiwa hatatubia hapa duniani akarudi katika tauhid na Uislamu, akawa amekufa katika dhambi ya shirki, huyu ni haramu kuingia peponi. Allah ameharamisha pepo kwa wenye kumshirikisha yeye subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anna ash-shirka yuhbitu jami'a al-a'mal. Shirki ni sababu ya kuharibu amali zote alizozifanya mja. Qala ta'ala walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Yatakatuelewe kuwa siyaqi ya hii aya, waliotajwa kabla hapo ni mitume, orodha ya mitume wengi katika suratul An'am. Baada ya aya tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Allah akataja orodha ya mitume, kisha akasema baada ya kuitaja orodha hii, walau ashraku, lau kama hata hawa mitume wangefanya shirki, na wao wako mbali kabisa na shirki, hawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote walizozifanya zingelianguka, isingelikubaliwa hata amali moja. Wal'iyadhu billah. Shirki ni sababu ya mtu kupoteza kila alichokifanya katika amali ya khairi. Shirki ya bomoa, ya haribu kila amali ya khairi. وقال تعالى ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Mitume wote wameambiwa maneno haya. Mtume Muhammad sallam na mitume kabla yake alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala wote amewaambia maneno haya, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, lau kama utanishirikisha amali zako zote nitaziharibu, tena utakuwa katika wale waliokula hasara. Vipi walio chini ya mitume? Na mtu akisikia maneno haya mazito, kwa nini hajiogopei nafsi yake kutoka na shirki? Waweza kumuona mtu amekaa na amani kabisa, na hili utaliona kwa baadhi ya ahlul bid'ah, haswa haswa al-khurafiyun min al-mutasawwifa. Pamoja na kuwa mtu aenda kuomba maiti na bado akizungumza hakuna shirki bwana, tena afanye istihza. Allah azungumza maneno mazito kama haya katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala, na yeye wafanye istihza na wanaolingania katika tauhid na kukataza shirki. Hakuna kitu kama hicho, haiwezekani kutokea shirki katika huu umma anavyozungumza. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata nyenendo za wale waliokuwa kabla yenu. Bimaana katika huu umma wapo katika wale watakaofuata Mayahudi na Manasara, na katika waliofanya Mayahudi na Manasara ni ushirikina, waliyadhu billah. Maneno mazito haya Allah ayazungumza kutuhofisha kutokamana na dhambi kubwa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anna al-mushrika halalu ad-dami wal mal, mushrik ni halali damu yake na mali yake. Qala ta'ala faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wakhudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad, waueni washirikina popote mtakapomwakutapo katika vita, katika jihad fi sabilillah, washirikina huwa uawa. Na Mtume salama amewapiga vita, na mitume kabla yake, na watu wa tauhid wamewapiga vita watu wa shirki. Na washikeni na wazungukeni na wavizieni katika kila njia, waq'udu lahum kulla marsad. وقال النبي صلى الله عليه وسلم Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kuwapiga watu vita mpaka waseme la ilaha illa Allah. Fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, wakitamka la ilaha illa Allah watakuwa wamezihifadhi damu zao kutokamana mimi na mali zao kadhalika, isipokuwa kwa haki yake. Na haki yake imekuja katika hadithi nyingine, kama kwa mfano mtu akiua Muislamu na yeye pia auawa. Kadhalika anna shirka akbarul kabair, shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi zote. Qala sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, nisiwajulisheni nyinyi kwa dhambi iliyo kubwa kabisa? Qulna bala ya Rasulullah. Masahaba wakakubali, ndiyo ya Rasulullah, tujulishe. Qala al-ishraku billah wa uququl walidain, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaasi wazazi wawili. Alhadith. Qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah. Na hapa الشيخ الفوزان حفظه الله akanukuu maneno adhimu ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, asema أخبر سبحانه أن القصد بالخلق والأمر أن يعرف بأسمائه وصفاته. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن، الخلق والأمر، لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Na haya ndio maneno anayokusudia Imam Ibn Qayyim rahimahullah, kuwa Allah ametupa habari kuwa makusudio ya kuumba na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala ni ajulikane yeye, khalaqa lita'lamu, ili ajulikane kwa majina yake na sifa zake, na aabudiwe peke yake, la yushrak bihi, asishirikishwe na chochote, wa an yaquma an-nasu bilqisti, na watu wasimame kwa uadilifu, wasimamie jambo la uadilifu. Wa huwa al-adlu alladhi qamat bihi as-samawati wal ardh, uadilifu ambao zimesimama mbingu na ardhi kwa ajili yake, kwa ajili ya uadilifu. Kama qala ta'ala, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Kwa hakika tuliwatuma mitume wetu kwa dalili za waziwazi, bil bayinat, wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan, na tukateremsha kitabu pamoja nao na mizani, liyaquma an-nasu bil qist, ili watu wasimamie uadilifu. Fa akhbara subhanahu annahu arsala rusulahu, na hii ni katika dalili za kuonyesha kuwa Mtume Muhammad sallam ndiye mtume wa mwisho. Hii dalili, hii aya tuliyosoma ni dalili ya kuwa Mtume Muhammad sallam ndiye mtume wa mwisho. Kivipi? Laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba. Kwa hakuna kitabu kitateremshwa isipokuwa pamoja na nani? Na kutumilizwa mtume. Wahi haushuki isipokuwa akiwa ametumilizwa nani? Mtume. Na Mtume Muhammad sallam ndiye aliyepewa kitabu cha mwisho Qur'an, na ndiye wa mwisho kupokea wahi. Kwa kuna yote atakayedai kuwa yeye ni mtume leo, sababu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutatumilizwa mtume yoyote. Kitabu cha mwisho kabisa ni Qur'an. Kwa hakuna rasul baada ya Mtume Muhammad sallam, hakuna atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wataja ulama katika fawaid za hii aya kuwa ni dalili ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Ana ahlul bid'ah wana shubuhat wasitumie. Sasa katika aya kama hizi hana pa kukwepa.
Wallahu almusta'an. فأخبر سبحانه أنه أرسل رسله وأنزل كتبه ليقوم الناس بالقسط وهو العدل. Allah akatupa habari katika hii aya kuwa ametumiliza mitume wake na akateremsha vitabu vyake ili watu wasimamie uadilifu. Wa min a'zam al-qist at-tauhid, na katika uadilifu mkubwa kabisa ni tauhid. Wa huwa ra'sul adli wa qiwamuhu, ndio kichwa cha uadilifu. Bali uadilifu wasimama katika, bali tauhid yasimama katika misingi ya uadilifu. Wa anna ash-shirka dhulmun, na kuwa shirki ni dhulma, kama qala Allah ta'ala inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kisha akasema Imam Ibn Qayyim rahimahullah, fashirku adhlamu dhulm, shirki ndiyo dhulma kubwa kuliko dhulma zote. Watauhidu a'dalu al-adl, na tauhidi ndiyo uadilifu mkubwa kuliko chochote kile. Fama kana ashadda munafatan lihadha almaqsud fahuwa akbar alkabair, kwa kile kinachopinga na kwenda kinyume na makusudio haya makubwa kitakuwa ni katika madhambi makubwa bila shaka, kwa sababu tauhid ndio uadilifu mkubwa kabisa. Kile kinachokwenda kinyume na tauhid itakuwa ndio dhulma kubwa kabisa. Kama vile tauhid ndio uadilifu mkubwa, shirki ikawa ndio dhulma kubwa kabisa. Ila an qala, akafikia kusema rahimahullah, falamma kana ash-shirku munafiyan bidhati lihadha al-maqsud, ilipokuwa shirki ni yenye kupinga kwa dhati yake moja kwa moja malengo haya ambayo ni tauhid, kana akbar al-kaba'iri ala al-itlaq, ikawa shirki ndiyo dhambi kubwa ala al-itlaq. وحرم الله الجنة على كل مشرك, na Allah akaiharamisha pepo kwa kila mshirikina. Wa abaha damahu wa malahu wa ahlahu li ahli tauhid, kisha akahalalisha damu yake na mali yake na ahli zake, familia yake kwa watu wa tauhid. Wa an yattakhidhuhum abidan lahum, wawachukulie kuwa ni watumwa kwao. Lamma taraku alqiyama bi'ubudiyatihi, walipoacha kusimamia kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aba Allah subhanahu an yaqbala limushrikin amala, Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kukubali amali yoyote ya mshirikina, au yakbala fihi shafa'a, au kukubali shafa'a. Wanapoombewa shafa'a washirikina, Allah haikubali shafa'a kama hiyo. Au yastajiba lahu fil akhirati da'watan, au amkubalie kesho akhira ombi, ataomba atakavyoomba Allah hakubali maombi yake kesho akhira. Au yakbala lahu fiha rajaan, au akubali kutoka kwake yeye matarajio. Fa innal mushrika ajhalu aljahilina billah, kwani mshirikina ni mjinga wa kutomjua Allah kuliko mjinga yoyote mwingine. Na ndio maana Allah akawaita majahil, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, kawaita majahil. Kwa nini amekuwa ni mjinga wa mwisho? Haithu ja'ala lahu min khalqihi niddan wadhālika ghayatul jahli bihi, amemwekea mshirika, amemwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ni upeo wa ujinga wa kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kama annahu ghayatu dhulmi minhu, kama vile ni upeo wa dhulma kutokamana na yeye huyu mja. Wa in kana almushriku fil waqi'i lam yadhlim rabbahu, pamoja na kuwa mshirikina hali halisi ni kuwa hakumdhulumu Mola wake. Wa innama dhalama nafsahu, bali amejidhulumu nafsi yake. Intaha kalamuhu rahimahullah. Ya mwisho akamalizia al-Allama al-Fawzan kwa kusema anna shirka tanaqqusun wa aibun nazzaha ar-rabb subhanahu nafsahu anhuma. Shirki ni kumtia dosari na aibu Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo Allah amejisafisha na kujitakasa nalo. Hana aibu yoyote Allah subhanahu wa ta'ala, hana upungufu wowote Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ashraka billah faqad athbata lillahi ma nazzaha nafsahu anhu, yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu amemthibitishia Allah Jambo ambalo Allah amejitakasa nafsi yake kutokamana nalo. Wa hadha ghayatul muhaddati lillahi ta'ala, na huu ni upeo wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghayatul muanadati wal mushaqqati lillah, na ni upeo wa kuleta upinzani na kukhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sababu tumezieleza kwa kifupi ni miongoni mwa sababu ambazo kwa ajili yake imekuwa shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi yoyote nyingine. Na kwa kweli anayesoma maneno haya ya kutishia, ya kuonyesha uovu wa dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, apata faida ya udharura wa yeye kuifahamu shirki ili kujiepusha nayo. Na kabla ya hapo udharura wa kuifahamu tauhid, kuisoma akaielewa ili ashikamane nayo, kwa sababu ndio pepo na moto hapa. Sallallahu alaihi wasallam. نسأل الله سبحانه وتعالى يثبتنا على الحق حتى نلقاه وراض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،